Hatuondoki hapa
Hapa tunakesha hapa hapa leo
Kwa mpo mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi.
mpaka kieleweke.
Bana, mmeamua kulinda uwanja.
Hatulindi, tunasherekea.
Tunasherehekea.
Hatulindi, tunasherekea kaka.
Tunakesha hapa. Kuna mechi nyingine ya saa 4.
Tuna mechi nyingine saa 4 ambao ni marafiki zetu Al Hilal ya Sudan, ndugu zetu kabisa, damu yetu moja.
Al Hilal. Ndugu zetu hapa. Chagua uwanja nyumbani kuna amani.
Tunawasubiri hapa. Kwa hiyo wana Simba hapa hatuondoki. Huyu ananipigia simu, namuuliza uko wapi? Nimeshaondoka. Namuuliza unakwenda wapi? Unakwenda kufanya nini?
Mapema yote.
Unakwenda kukutana na kina nani? Kwa sababu wana Simba na kwa nini? Kwa sababu wana Simba wote tuko hapa. Wewe unamfuata nani huko nyumbani? Wana Simba wote wako Benjamin Mkapa muda huu na bado tupo sana hapa. Wewe unaenda wapi? Utakutana na majini huko barabarani.
Kwa semaji leo hapo unaondoka saa ngapi? Leo hapo unaondoka saa ngapi?
Muda kuondoka sijui. Ninachojua tu ni kwamba I will be here until nimechoka.
Until
Until nimechoka. Na hatuchoki. Tuna goli mbili zinapumua.
mpaka ziishe.
Nye Onana.
Wili Somba Somba.
Umepigaje hapo?
Eto.
Wili Somba Somba.
Yenye Onana yule. Imewachukua Watanzania miezi 5 kuniamini kwamba Onana ni tulinyang'anyana na wazungu. Wakati nawaambia watu kuna mtu ameguna huko.
Tuliona ile
Mtu kaguna huko.
Amekubali.
Kakubali.
Maridadi.
Hawezi kuguna.
Familia. Onana usajili wake ni katika usajili ambao umetupa tabu mno. Onana na Shemalon. Kwa sababu tulikuwa tunanyang'anyana na wazungu.
Tuhadisie kidogo.
walikuwa wanamtaka wazungu.
Wanamtaka Onana aende Ulaya. Afu sio Ulaya ile Ulaya ya Scandinavia ile ya kuchoka choka. Ulaya hii yenyewe yenyewe kabisa hii.
Ulisema semaji bwana, ndio
Niliwaambia. Kwa hiyo tukatumia nguvu kubwa ya kumchukua Onana na hatimaye akatua Simba Sports Club. Katikati hapa watu wakawa hawamuelewi Onana. Lakini Onana ni mchezaji ambaye Simba Sports Club tulimfuatilia msimu mzima. Tukaona strength yake ni ipi Onana. Na tukasema huyu tukimchukua atakuja kuisaidia Simba katika maeneo gani Onana. Yaani tulimfanyia study kama tunataka kujenga daraja juu ya bahari.
mlimpitia kwanza.
Yaani tulichukua muda mrefu mno kumsoma na hatimaye kiufundi tukasema huyu anaifaa Simba Sports Club. Katikati hapa watu wakawa hawamuelewi Onana, lakini sisi tukawa tunavuta fegi, tunasema tu muda utafika.
Unavuta nini semaji?
Fegi. Kwamba muda utafika watu kuvuta fegi ni kurelax.
Kwa maana gani mlikuwa mnavuta fegi?
Hakuna watu wana relax kama watu wanaovuta fegi. Watazame. Yaani anakuwa hana wasiwasi na maisha.
Wewe unaelewa nini kinafanyika?
Ogopa mtu anayepuliza moto. Ni mtu hatari sana. Alafu anatoa moshi unapitia tumboni, anatolea masikioni na kwenye pua. Kwa hiyo anakuwa amerelax vibaya mno.
We.
Ndio Simba tulikuwa tunavuta feki.
Kumbe ulikuwa unajua nini kinaendelea.
Najua tu kuna siku watu wote watamuomba, au bado mna hasira na Onana?
Tumekubali.
Hapana, hapana, hana baya wala hana dhambi.
Ana baya.
Bana, mechi ya kwanza ya Ayubu.
Sijamaliza.
Haujamaliza. Tuendelee tumalizie kwa Onana kwanza.
Onana, semaji
Onana, nipe muda tumdescribe Onana.
Muda ni wa kwako, ni wa kwako.
Kuna ku-explain na ku-describe. Ku-explain ni mistari miwili. Ku-describe unajaza karatasi nzima.
na mifano.
Na mifano.
Kiingereza hicho.
Mimi mtu wa mbali wewe. Mtu wa kafu.
Walisema semaji katuongopea, amesema bwana Onana kagombana na wazungu, lakini mwisho wa siku
Semaji la kafu.
Na niliwaambia Onana tumeshauriwa na Eto'o.
hatujakiona.
Watu hawakuamini vile vile. Lakini leo kila mtu amesema kweli Eto'o alitushauri Simba Sports Club kwamba chukueni hiyo mali. Au kuna mtu ana mashaka?
Hamna.
Mali. Tumekubali.
Ile ni mali. Kwa hiyo Onana kusema kweli, na hapa ndio sasa amepata. Unajua Onana ni MVP kutoka ligi ya Rwanda. Ukiwa MVP kutoka sehemu moja alafu ukaenda sehemu nyingine ukawa una struggle, inakuumiza kidogo, yani inakufrustrate kwamba mimi nimekuwa top man huko huko, mbona na struggle? Sasa Onana ameshafikia kwenye ule ubora. Na sasa we just imagine Benchikha amekuja, mtu katika watu ambao amewaamini na kuwaelewa mapema ni pamoja na Onana.
Watu wameshangaa.
Mechi zote, mechi na Benchikha sio mwalimu wa nani, Wa kawaida kawaida. Nitakuja kumwelezea hapo baadaye. Lakini alivyofika tu akaona huyu Onana ni mali. Mechi zote ambazo Benchikha ameanza na Onana, kwa sababu ameona kuna kitu kwenye miguu yake na kuna kitu kwenye kichwa chake.
Naonana
Ni swala la kumuongezea maarifa tu ya kibenchika huyu mtu aje kuwa hatari. Na leo umemuona namna ambavyo amekuwa na outclass standard performance, amekuwa ni mtu wa hatari mno. Ameipeleka Simba hatua ya robo finali Onana.
Kumbe ameshapita.
tayari.
Simba Sports
Tayari hiyo ishaisha.
sisi mapema mno.
Semaje tayari robo fainali?
Mechi zilizobaki ziko mikononi mwetu. ASEC tutahangaika naye nyumbani kwao pale Ivory Coast, na hapa anaongoza
Piga pale pale. Tunamuweza. Anaongoza. Ana 10 tayari.
ana 10. Na hapa nyumbani anakuja Jwaneng Galaxy. Sasa Jwaneng Galaxy, ndugu zangu, mtamuonea. Kama una mtu ana huruma asije kwenye mechi ya Jwaneng.
Mmemwandalia nini?
Tutamfanya vibaya mno. Leo kwanza nilisema tutawafanya vibaya mno hawa Wydad.
Wydad.
Hatutowafunga tu, tutawafunga, tutawatesa, tutawatocha, tutawadhalilisha, tutawapelekea pumzi ya moto wa volkano. Tutawanyanyasa vibaya mno. Na kweli tumefanya hivyo. Tumewapigia mpira mnene, tumewafunga goli mbili za kikatili, hawaamini macho yao, wanatafutana hawaelewi. Lakini kwa kipekee kabisa niwapongeze wachezaji wa Simba Sports Club. Kusema kweli unajua hiki ndicho kitu ambacho watu walikuwa wanakihitaji. Kuna kipindi tulikuwa tunacheza mchezo sio wa kuridhisha, lazima tuelezane kweli.
Ndio.
Ilikuwa kama veterans fulani hivi, yani kama tunajiridhisha, tunajifurahisha tu hivi. Ilikuwa sio ule mpira wa kazi kazi. Na nikawapelekea watu kwanza, oh, wachezaji wazee, wachezaji wazee, wachezaji wazee, maneno mengi.
Wameisha.
Lakini baada ya ujio wa mwalimu Benchikha amefanya transformation ya muda mfupi, wachezaji wetu hivi sasa ukimwangalia Shomari Kapombe kama katoto kwa miaka 17, ukimwangalia Shabalala anapanda na shuka na achia na kaba kama mtoto wa miaka 18, ukimtazama Ngoma ndo hatari vibaya mno hapo katikati ya dimba.
Baba yetu.
Leo amewafanya vibaya mno Waarabu hawaelewi macho yao. Sijamaliza wewe.
Ngoma kaka.
Ukimtazama Che Malone ubora umeongezeka. Mtazame Muzamiru Yasin na upara wake namna ambavyo anateleza. Yaani kusema kweli Benchikha amekuja kubadilisha vitu vingi sana ndani ya Simba.
Msau Ayubu bwana semaji.
Ayubu le.
Ayubu anahitaji muda wake binafsi wa kumzungumzia, usimchanganye. Ayubu Lakred. Kuna mimi niliwaambia, yani Simba, Ayubu umemsamehe au bado?
Misamaha imekuwa mingi.
Wao ndo amemuomba msamaha.
Tumemsamehe.
Muombeni Ayubu msamaha.
Aliyomleta Ayubu dhambi zake nabeba mie.
Sijasikia. Mmeomba kinyonge. Ombeni msamaha kwa Ayubu.
Ayubu tusamehe.
Ombeni msamaha kwa Onana.
Onana tusamehe.
Ombeni msamaha kwa wale waliomuita Shabalala mzee,
Shabalala tusamehe.
waliomuita Kapombe kachoka, waliomuita Chama mvivu,
Shemaloni kutaka kuvuja.
waliomchukulia poa ukuta wa Yeriko. Misamaha yenu imekubaliwa.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo ndugu zanguni, mpira unahitaji muda, sio swala la pupa. Muda kidogo. Sasa mfano kama Ayubu ametoka zake Morocco. Ni kwa mara ya kwanza anakuja kucheza Afrika Mashariki, mazingira mapya. Yani Ayubu hajawahi kuonana na mtu kama wewe katika maisha yake. Kwa hiyo anashangaa, yani watu tumeelewa, ashazoea kuona Waarabu wenzie na wazungu wazungu wa Spain pale Morocco.
Ugeni kwa hiyo.
Sasa inahitaji muda kidogo kuweza kuzoea, lakini leo Ayubu amefanya kazi, wazee zangu. Kuna muda amefanya double save.
Umeona mwanangu?
Double save. Hakuna kipa anaweza kufanya hiyo double save zaidi ya makipa wa Ulaya Digia, Digia yule, lakini
Onana wa Manchester anafanya kweli vile?
hawezi. Na ni masuala ya Mungu tu.
Onana Manchester hawezi, hamna kitu.
Ayubu kuwa Simba, Onana wa Manchester kuwa ni masuala ya Mungu tu na masuala ya riziki. Kwa hiyo ndugu zanguni, yule Ayubu sio kipa wa kawaida. Kuna muda ilipigwa akacheza ya pili, double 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 save.
Dabo dabo zile.
Kama
Wanafanyaga makipa wakubwa mno. Lakini tazama composure yake, tazama utulivu wake. Lakini kitu pekee ambacho hii leo kusema kweli mimi binafsi kama Ahmed Ally nimeshangazwa ni kitendo cha mwalimu Benchikha kumuingiza Duchu.
Kwenye mechi ngumu kama hii, kumwingiza Israel Patrick Mwenda kwenye mechi ngumu kama hii, kumwingiza Hamisi kwenye mechi ngumu. Mimi naamini hakuna mwana Simba yeyote ambaye alitarajia ama alitegemea mechi kama hii Duchu anakwenda kucheza. Hakuna. Au yupo? Hakuna mtu ambaye alitarajia Mwenda angeweza kucheza mechi kama hii, au yupo? Napenda namna ambavyo mnaitikia. Yaani mechi ni ngumu. Just imagine ni Wydad Casablanca hawa, timu ya pili kwa ubora Afrika, mechi ya kimaamuzi. Umeona eh? Mechi za kawaida tu hizi za kina Mtibwa za kina Namungo, Duchu apati nafasi, Mwenda apati nafasi, Hamisi tangu amekuja hajacheza mechi yote Simba Sports Club. Mechi dhidi ya Wydad, Benchikha anamnyanyua, anamwambia nenda kakae katikati ya dimba pale ukawa katekate wale Waarabu. Ayubu nani Hamisi anakwenda kufanya kazi, anamwambia Duchu, sikiliza, nenda kakae kule kamsaidie Shomari Kapombe. Na hiyo ndio akili ambayo ameitumia Benchikha, tofauti na watu wote ambao wanaweza kuwaza. Kapombe tayari wale watu walikuwa wanakuja. Sasa unafanyaje? Unatia Duchu pale, ambaye Duchu anaenda kufanya kazi mbili. Anafanya kazi ya kwanza ya kumsaidia Shomari asiwe exposed, na kazi ya pili ni kupeleka mashambulizi mbele. Hakuna mwalimu wa kawaida anaweza akawaza hivyo vitu jamani. Ni Benchikha, na ndio maana akawa kocha bora wa vilabu barani Afrika. Upande huu tayari Shaba watu wanakuja. Kuna yule Mwarabu mmoja na ndevu nyingi alikuwa anakuja sana huku. Nini kama za kusema zake safi.
Kama za kwangu.
Sasa nini Benchikha alifanya? Akamweka Israel Patrick Mwenda pale kwa ajili ya kuja kumsaidia, na hiki ndicho ambacho mwalimu anapaswa kufanya, kumlinda mchezaji wako bora.
Mwenda
Akamlinda Kapombe, akamlinda unaniita eh?
anasema
Ananikatisha. Familia. Basi.
shusha mic.
Shusha mic nionekane vizuri. Sura sipo. Watu waione.
Sura ya mauzo, sura ya ubingwa.
Akamlinda Shomari Kapombe, akamlinda Shabalala, wakawa comfortable kufanya kazi yao, wakafanya kazi yao kwa ufanisi wa hali ya juu. Anatoka, watu walikuwa wanashika roho, mimi mwenyewe nilikuwa nashika roho. Leo hatuna Sadio Kanouté na kuwaje? Kumbe mwalimu ana akili yake, anakuja kuingiza bwana mdogo Hamis pale, anawakata ngebe nani, Wydad Casablanca, mnyama anaondoka na alama 3 na magoli 2. Benchikha ndiyo kocha bora mpaka hivi sasa wa ngazi ya vilabu barani Afrika. Na leo ametufundisha mpira, Tanzania.
Kafundisha nini?
Yani usikariri tu kwamba anatakiwa atoke Mwenda, atoke Kapombe aingie Mwenda, usikariri. Atoke sijui Shabalala aingie, usikariri. Yani kuna wakati unaweza ukawaingiza wote wakafanya kazi. Sijui mnaelewa? Ni mambo ya ukocha haya. Sasa acha taaluma ifanye kazi yake. Sijui umeelewa bana.
Kwa hiyo kumbe Benchikha kaja kuamsha vitu ambavyo havipo.
Mwalimu amefundisha vitu vingi, usikariri kwamba lazima atoke namba 6 aingie namba 6. Anaweza akatoka namba 6 akaingia mshambuliaji golikipa, sawa, hiyo ngumu. Hiyo ngumu. Inawezekana? Sawa, kwa kuwa amesema mwana Simba tunakubaliana naye, sio?
Kwa hiyo tunaweza kumbatiza jina la profesa.
Nataka tukuulize swali moja, Moses Phiri hatujamuona.
No, huyu ni huwezi kuona wote. Mbona umuulizika Pama? Wewe shangilia ushindi.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
General, cheo cha juu jeshini, General.
Benchikha General.
General, na ndo jina ambalo amekuja nalo kutoka kwake. General, jemedari, mtu hatari kweli kweli. Hivi nyinyi mnafuatiliaga na ambapo wanawakolomea wachezaji?
Anawaka ile ile.
Kuna siku watakuja kupiga mtu makofi.
Alitamani kumpiga Shabalala.
Sijaona.
Mimi ndo nakwambia sasa. Kwa sababu mimi nimeona.
Hiyo ndio mwalimu anatakiwa kuwa hivyo. Mwalimu sio unakuwa mnyonge mnyonge.
Ahmed, mioyo wana Simba leo imefurahi na wamekuwa na matumaini makubwa zaidi, wanasema robo fainali wanaiona.
Sana.
Unawaambia nini wana Simba?
Robo finali wana Simba tunaiona. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Simba tunakwenda robo finali.
Na sio robo tu, mpaka nusu.
Mpaka nusu.
Malengo
Yes.
Sio robo tu, mpaka nusu.
yanatimia.
Malengo yanatimia.
Na ikiwezekana mpaka fainali.
Kwa sababu kitu kimoja kutoka kwa Benchikha ni kwamba ana uwezo wa kucheza wanaita nini ile objective football, yani mpira wa malengo.
Pira objective.
Na mpira wa malengo ndio ambao huwa unawavusha watu. Just imagine. Unajua Simba kilichokuwa kinatufelisha ni kuruhusu mabao tu, ndicho ambacho Simba kilikuwa kinatufelisha. Na kama tungekuwa tuna uwezo wa kuhimili kucheza, leo tumecheza dakika 45 nyuma ya mpira na bila kufungwa. Sijui umenielewa?
Tungekuwa tuna uwezo Simba wa kuzuia, tungemtoa Al Ahly kwenye African Football League, kwa sababu Al Ahly tulimfunga hapa 2-1, lakini kwa uwezo wa kuzuia ulikuwa mdogo, akachomoa 2-2, tulimfunga 2-1, akaja akachomoa.
Hapa si mlitoa sare 2-2.
Niko timamu my brother.
Akachomoa
Kwao tukamtangulia goli moja, akaja akachomoa. Kwa hiyo ukiangalia hiyo trend unaona kabisa tungecheza sisi fainali ya African Football League kama tungekuwa tuna uwezo wa kuhimili kumzuia mpinzani. Sasa Benchikha hiko ndicho ambacho amekuja kukiongeza, uwezo wa kumzuia mpinzani. Leo Wydad hata tungecheza siku 250 asingeweza kupata bao hata moja, kwa sababu kwanza kuna kipindi tulikuwa na mabeki 7 ndani.
Uwanjani.
Yes. Weka Ayubu pale, weka Shemalon, weka Inonga, weka Kapombe, weka Shomari, weka Duchu, weka Kennedy Wilson Juma, weka na nani hapo?
Kennedy.
Patrick Israeli Mwenda.
Na Patrick Israel Mwenda. Alafu kuna kiungo kabaji wawili, kuna Ngoma na kuna Hamis.
Kuna Hamisi.
Yaani hiyo mechi hiyo tungecheza mechi ya saa 4 ingetukuta papa na wenyewe wangeingia wangecheza, Simba tusingefungwa goli hata moja.
Ulikuwa utamani ishe kabisa semaji.
Nilikuwa nataka ishe tukashangilie.
Semaji? Watu wanataka kusikia dirisha la usajili limefunguliwa. Simba vipi? Na kuna taarifa mmeshapokonywa mchezaji mpaka sasa kutoka Zanzibar.
Mara ndege, mara boti, wanasema vipi semaji huko?
Wale ni watu ambao wameamua kujitekenya na kucheka wao wenyewe. Simba of course tunahitaji wachezaji, lakini tunahitaji mchezaji wa aina gani? That's very important factor to consider. Simba tunahitaji mchezaji, kama ni mchezaji wa eneo la kiungo, basi huyo mchezaji amzidi ubora Ngoma. Huyo mchezaji amzidi ubora Kanuti. Huyo mchezaji amzidi ubora Muzamiru Yasin. Ndio mchezaji ambaye tunamhitaji ili akija aje kucheza dhidi ya hawa.
Sio akae benchi.
Sasa Zanzibar kuna mchezaji wa kumzidi Ngoma, kuna mchezaji wa kumzidi Muzamiru Yasin, kuna mchezaji wa kumzidi Sadio Kanuti.
Hayupo. Hayupo, hayupo. Hayupo.
Sasa huyu waliotupokonya tulikuwa tunakuja kumfanya nani? Mpishi eh?
Kwa hiyo hakuna kabisa.
Kwa hiyo ni watu ambao wameamua kuanzisha kastori ili wajifurahishe. Hatuhitaji mchezaji wa kuja kukaa benchi kwenye dirisha dogo. Tayari una Kanuti kwenye eneo la kiungo, top man. Tayari una Muzamiru Yasin, fantastic. Tayari una Sadio Kanuti. Kama unahitaji master pass, kama unahitaji mtu hapa, maana yake anayekuja kuwa challenge hawa.
Hawazidi hao.
Tuna viungo Simba Sports Club hawajacheza tangu msimu umeanza, ndo amecheza leo Hamisi Kapama bado hajacheza. Alafu tena ukachukua mtu mwingine aje kukaa bench, inawezekanaje? Kwa hiyo ako ni ka story ka watu ambako walikatengeneza ili kutengeneza thamani ya mchezaji wao Simba.
Kwa hiyo mjaporwa.
Sisi hatugombani mchezaji mmoja.
Kwa ile boti
Sasa aje kufanya nini? Tulizane, aje kufanya nini? Aje kufanya kitu gani? Tuulizane tu. Tuna haja gani ya kumsajili mchezaji ambaye tunajua hata basi angekuwa katoto tungesema mwache aje akue,
chini ya miaka 18.
pengine atakuwa potential baadaye.
Mbona kama umekataa hivi? Umeambiwa 18 kama umekataa hivi.
18. Mimi mwenyewe nina 16 hapa. Sijui
Ahmed, lakini usajili sasa, usajili.
usajili sasa, tutafanya usajili kulingana na mahitaji ya mwalimu. Tunataka kumaliza mechi ya leo, tukae na mwalimu tuzungumze naye, bana, timu yako umeiona, umeshacheza mechi tatu. Umeshacheza mechi tatu mbili, mechi tatu nne hapo. Mechi nne, una kumbukumbu nzuri sana kamanda. Unaionaje timu yako? Wapi tukuongezee nguvu? Hata akachosema Benchikha, na tutamuuliza, je, kuna mtu yote unahisi anaweza kuja kukusaidia? Akisema sasa, nafikiri huyo Benchikha mchezaji wa JKU kamuona wapi? Maana mnalazimisha niseme usajili wetu, tunamsikiliza Benchikha. Amemuona wapi mchezaji wa JKU?
Sengine alipelekewa CV, kando kasogezewa hizo CV, pitia hizo.
Kwa hiyo unaweza kuona nika story fulani Ka mfalme Juha.
Wanataka kukimbia ngoma.
Na bado nitaongea mpaka kesho asubuhi nusu saa. Kwa hiyo ya ngoma hawezi kulipiza wewe. Ngoma tulimchukua airport pale.
Mezuba.
Na mali inaonekana leo amewafanya vibaya Wydad Casablanca. Kwa hiyo ndugu zanguni, usajili tutafanya. Lakini tutafanya usajili kulingana na mahitaji. Tunataka kuleta mtu ambaye atakuja kuongeza thamani ndani ya timu yetu. Tunaitaka nusu fainali msimu huu. Hatutaki mchezaji wa kuja kuongeza idadi ya wachezaji. Nataka mtu ambaye atakuja kuongeza thamani ndani. Kama ni mshambuliaji ambaye atakuja kushindana na Baleke, atashindana na Boko, atashindana na waliopo ili apate nafasi. Kama ni kiungo basi aje kushindana na waliopo, aje kupata nafasi. Kama ni beki basi hivyo. Ni kama ambavyo tumemleta Ayubu Lakred, anakuja kushindana na Aishi Manula na
Na sidhani kama Manula atapata namba, sidhani.
atapata.
Atapata. We atapata hiyo.
Mechi bado ziko nyingi.
Watacheza wawili.
Wewe sisi ndio tutajua Simba Sports.
Ahmed Ally.
Wanasema Ayubu kashajiwekea utawala wake.
Ahmed Ally.
Usimalize maneno. Msimalize maneno.
Ayubu
Kwa hiyo yote kwa yote ndugu zanguni, tutafanya usajili na tutafanya usajili wa mahitaji na malengo, sio usajili wa kukurupuka.
Amefanya save ya, amecheza penati.
Wachezaji tuseme tunao wa kutosha. Wapo wengine hawajapata nafasi kabisa tangu tumeanza ligi msimu huu. Kwa hatuhitaji kuongeza wachezaji wa kaliba hiyo tena. Nahitaji wachezaji wa kuja kufanya kazi ndani ya Simba Sports Club.
Ndio.
Asante semaji.
Hatujazungumzia mashabiki.
Mchezo.
Mashabiki hatujazungumzia.
Ah, okay.
Tupe mashabiki sasa, mashabiki. Uwanja haujajaa. Shida nini?
Hakuna shida.
Ila
Kwa sababu sio lazima uwanja kujaa.
Siku ya kazi.
Lazima ni watu kuja uwanjani. Mashabiki wa Simba wamekuja uwanjani. Waliokuja uwanjani wamekuja kutimiza majukumu yao na kuwakilisha wanasimba wengine ambao wametingwa kuja uwanjani. Hawa waliokuja ni mashujaa wetu, tunawapenda, na ambao hawajaja ni mashujaa wetu, tunawapenda zaidi. Hata ambao hawajaja walikuwa wanaiombea Simba Sports Club kupata ushindi, na kwa pamoja Simba tumepata ushindi. Lakini hawa ambao wamekuja tunawapongeza na kuwashukuru kwa sababu wameacha vitu vingi. Ni siku ya kazi, lakini kama haitoshi wamekuja kwa viingilio vyao. Yaani wamelipa wenyewe viingilio vyao shilingi 3,000.
Kiingilio sio jezi.
Sio jezi hii,
Ulisema bora kuwa na mashabiki wawili wenye uchungu na timu yao kuliko
ni bora, yani ni bora tukaingia wanne Benjamin Mkapa, lakini tuwe na uhakika ya kwamba hawa watu wamejitoa kwa ajili ya klabu yao.
Kwa hela zetu. Gabo kaondoka mwana.
Hawa watu wanaipambania timu yao. Hii sio harusi ya kuingia na sare.
Na vijola eti unaingia na vijola.
Hii unaingia na kiingilio chako.
kwanza
Bakshish. Mtu unapasuka, unalipia tiketi yako, unakuja uwanjani. Na hiyo ndo sifa ya timu kubwa. Timu kubwa lazima iwe na mashabiki, sio
Ndio tuna uchungu na timu yetu.
Na mashabiki bora tena.
oya oya, na mashabiki bora, shabiki ambaye yuko tayari kwa ajili ya timu yake, sio mashabiki wanaosubiri dezo, mashabiki wanaosubiri bure bure, mashabiki wanaopenda kupewa. Mtoto wa kiume unapewaje? Hivi vitu vinashangaza sana, unajua Inaogopesha mno.
Bure bure. Kweli.
Tunalipeleka wapi taifa hili? Mtu lipia tiketi yako, nenda.
Hawapendi timu yao.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wana Simba wale ambao wamekuja Benjamin Mkapa tunawashukuru na kuwapongeza sana. Hili limekwisha. Sasa tujiandae na mechi ya mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy. Hiyo ni mechi ya sherehe ya kwenda robo mwezi wa tatu Maridadi, tarehe 3 mwezi wa tatu. Bana
wana Simba kabisa.
Sasa hiyo tarehe 3 mwezi wa 3 tunakwenda kumfanya vibaya Jwaneng Galaxy. Dokta,
Na itakuwa hapa kwa Mkapa.
tutafanya maangamizi mabaya.
Tutamfunga za kutosha.
Yaani maangamizi ambayo tulimfanyia Horoya ndiyo ambayo anakwenda kumkuta ndugu yetu Jwaneng Galaxy.
Oro yale yale.
Yani kuna mauaji, alafu kuna mauaji ya kikatili.
Tunakwenda kumfanyia mauaji ya kikatili.
Mechi ya mwisho mna kumbukumbu mbaya dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Achana na Jwaneng Galaxy hiyo wewe. Mechi ya mwisho sisi tunazungumzia na Horoya. Afu ni Simba ya Benchikha wewe. Sisi tukafungwe na watu kutoka Botswana. Sisi Simba Sports Club tutamfanya vibaya mno. Tutamfanya yani haina maelezo yake, lakini tutamfanya vibaya. Simba anakwenda robo finali. Ili kundi letu hatujui nani anakwenda robo finali, lakini Simba anakwenda robo finali.
Walisema mnashikilia mkia, lakini sasa hivi mmeshajikwamua, kuna wenzenu wamebaki. Kesho nao hapo wanatetea namna moja na wao ya kuama pale. Vipi, mnawaambiaje? Joto lipoje la Benjamin Mkapa?
Lolote baya liwakute.
Liwakute tu hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Lakini mnaliwakilisha taifa.
Hapana, hapana, hapana.
Ana cha utaifa wale bana.
Jibu wewe
Aliyekuwa mwakilishi pekee wa taifa hili kimataifa ni Simba Sports Club pekee ambaye ndiyo mechi bora kwa mwezi huu Disemba unaofunga mwaka kuelekea mwaka 2024 ambako rais wa FIFA Gianni Infantino pamoja na rais wa CAF Dr. Patrick Motsepe wameacha majukumu lao leo, wakaamua kukaa mezani na familia zao kutizama mchezo huu bora kwa ngazi hii ya CAF Champions League group stage. Kwa hiyo hakuna mechi bora kama hii.
Kwa ufupi tu ni kwamba Simba tuna shabiki ambaye ni daktari.
Mimi hapa.
Mnajitibu wenyewe.
Huyu angekuwa timu nyingine angekuwa hata rais.
Ndio maana yake
sisi huko kwetu ni shabiki.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.